Hadi.
Karibu.
Wenye. Hepo huku.
Ah, Kidawa.
Nami.
Karibu.
Asante.
Mzima.
Mzima, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema za siku mbili tatu jamani.
Ah, sisi tunashukuru Mungu, za kwenu?
Kwa tutashukuru Mungu hatujambo.
Mpo?
Tu upo.
Karibu.
Asante. Dadangu. Nakuona huko.
Ah, nipo. Yaani nimejaa tele. Si unajua tena. Nimefanya shughuli zangu nimemaliza. Basi nimeona haya, si unajua tena.
Kama kawaida yako. Nakujua.
Sina nyendo leo. Nipo tu nyumbani.
Haya. Dakite, mguu wako.
We.
Hivi dadangu, hapa kijijini kote hujaona wanaume wote waliojaa ukawa na nyanje kweli? Hivi ana uzuri gani? Anaenda mbele kama rudi nyuma, rudi nyuma kama nakata kona. Ana nini yule dadangu?
Kwa sasa wewe hayo anakuhusu nini?
Yananihusu kwa sababu hivi Nyanje ana nini dadangu? Ana chochote? Ana mashamba yule, ana majumba yule, ana minazi wala viwanja.
We.
Yupo yupo tu yeye kama yeye, kazi ya kutapeli watu tu ndio kazi anaiweza.
Hivi Kidawa, au unasema una uhakika nayo?
Na uhakika nayo ndio maana ya mguu katoa kule akaja kuleta hapa. Kuja kukwambia haya maneno. Ndio maana akatoka kule kaja kukwambia wewe. Kwa sababu siwezi kuwa na dadangu unapotea na kuna mtu ambaye hana malengo yoyote, mimi nikuangalie. Ndio maana akatoka kule kaja kukwambia wewe. Kwa sababu mimi dadangu
Sikiza sasa nikwambie. Mimi mwenyewe wewe kwanza dadako unanionaje?
nataka nishangae mimi mwenyewe.
Unaniangalia kiuoga? Ndugu yangu alivyokuja hapa. Oh, Kite, mimi nakupenda sijui kitu gani kitu gani, nikaambiaje? Nakujueni nyie mshanaona Kite tena nishatoka mjini, mnaanza kuja kujibebisha, najua nimekuja na viela tena. Hawajui kama mwenyewe ninapenda hela, kaka kadi ya benki. Muda wote nacheza na pesa kudraw. Nikupe mchele. Bwana yule mimi kurudi tu mjini, kajua nimerudi na mihela.
We!
Kumbe mimi mwenyewe huko ninapenda hela.
Hey!
Nikamwomba 5,000 shoga yangu swali kikopo wapi ndo kaniletea.
Kashaenda kutapeli. Kazi yake anatapeli watu yule hapa kijijini ndio anapata hela. Hivyo sijui kata kumtapeli nani huko, kaja kukuletea wewe hela. Nikwambie ndio hivyo. Mimi nataka nishangae hivi Dakite wanaume wote hapa kijijini haja waona kana nyanje. Leo ilikuwa inaniuma, leo nikalabwa nikwambie.
Yaani yule nilivyokuwa simpenda kwa sababu kuja anafuga ndevu kama mbuzi wa itima au mbuzi ya msiba aliyekuja bila taarifa.
We! Na ile miguu yake ilivyokuwa mirefu kafikiri fito za genge.
Huku kwa Kite kuna mambo.
Pengine kaniuzi leo asubuhi yule kaniuzi. Tena hata akija hapa mwambie kileo ndo kaja kusema. Kwanza kanikera, katukana babangu na midevu kaa nini? Ali niuzi, tukutana kisimani, yani kanikera monyanje, hujui tu.
Hey, amwambie baba yako yeye mwenyewe akienda kama anarudi, akirudi kama anaenda.
Na akienda kana kata kona.
Shoga amefika, nitashughulikia. Si unajua mimi ndo Kite.
Na kujua.
Siachi kitu.
Na ndio maana kaja kukwambia.
Nakuja kumtaifisha yule, mabusu yote atalipa.
Sasa dangu mimi sikai, naondoka zangu nyumbani hapa, sasa tena mamangu mwenyewe.
We nenda. Msalimie mama.
Haya.
Karibu. Nashukuru wewe kuja kuniambia mie.
Haya bwana Dakite.
Kumbe kanichukulia mimi urahisi. Au kanichukulia mimi bei nafuu, au kanichukulia mimi si ya daladala, watu akinuka wanakaa. Upele umepata kwa mkunaji. Kama unajua kuna kinyonga mbadilikaji rangi, sasa atakuja kujiuliza kwa sababu gani anabadilika rangi. Kumepambazuka asubuhi na mapema, najitoa shuka na hisi tunazozana, kumbe moyo na nafsi zinakwazana, na sitaki moyo kupenda tena, mwili umekufa ganzi.
Mpenzi wangu, najua kuimba. Yaani una kipaji cha kuimba, nitakufungulia bendi. Nitakufungulia bendi kwenye hichi kijiji, wewe unaimba kwa sababu unajua kuimba.
Hivi we mtu gani unaikuja kwa watu au salimi au lizi mmeamkaje?
Salama. Mimi mwenyewe nikikaa huko ninapokaa nakosa raha kabisa bila kukuona wewe. Na ndio maana mimi nimekuja hapa asubuhi, na maana wewe andazi, mimi chai.
Alafu na siku zote tapeli anakuwa na maneno mengi.
Una maana gani kusema hivyo?
Yaani ukishajua mtu peleche peleche kibao hazimwishi, basi hapo tapeli uozo.
Sikia nikwambie Kite, sikutegemea kama utanivunjia heshima.
Ni neno gani hilo unaongea mpenzi wangu?
Hey! Halo, Luka nikudaki nengeneka udondoke uvunje kiuno. Ndio wewe. Kwa heshima gani unaitaka wewe? Mtu wenyewe usieleweka, mtu mbaya, kama mlinzi wa kuzimu vile, unalinda makaburi.
Mimi mzimu, mimi sheta, mimi kizomwe.
Unajionaje?
Mimi nilijua kwa sababu wewe umeshajazwa maneno, umevimba, umejaa kibao hapo ulipo, umejazwa maneno ya watu. Mimi najua, mimi nilijua tu.
Lazima uliyajua kutokana unajua ulichokifanya. Yaani ukadanganya danganya ukazunguka zunguka ukajua mimi nitakuwasiletea habari. Basi kuna watu wanaonipenda upo, wameniletea taarifa. Hivyo ulinichukuliaje mimi? Ulinichukua mimi mshamba? Ulinichukulia mimi mtu wa kijijini? Sikatai, nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, nimeenda kusomea mjini chuo kikuu. Upo. Kwa hiyo yani unajua mimi utaniongopea ongopea nitakuwa mjinga. Sio mimi. Ushazoea kudanganya wanawake vijijini huko vichochoroni. Kwa kitu umefeli.
Sikiliza nikwambie Kite, mpenzi wangu, katika maisha kusigana ni jambo la kawaida. Hata vikombe huwa vinagongana kwenye kabati. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Maneno ya watu yasije yakatugombanisha. Nakupenda sana mpenzi wangu, punguza munkali Kite.
Kelele. Yaani wenzio wanatafsiri wanapata hela. Wewe unatafsiri unafanya kazi ya utapeli hata ueleweki.
We nini, usinitishe bwana. Usione kama mimi napoteza muda kubembeleza wewe ukachukulia mimi nakupenda sana.
Unasemaje?
Wanawake wapo wengi. Sikia nikwambie, mimi kwa taarifa yako nitampata mwingine zaidi yako wewe. Una nini wewe kijuso? Kite, unataka kunitoa roho?
Unachukuliaje?
Namuua.
Hivyo wewe unachukuliaje?
Namuua. Namuua.
Shenzi mbwa. Haya, ufanya uondoke.
Wapi njia? Na nilitokea wapi Kite?
Hey, wewe ni ulichukulia mikite bwege bwege, mbwa mmoja wewe. Rudi tena nikuonyeshe. Mshenzi. Uliwazoea hao wa kijijini kwa Kite mtoto wa mjini, umefeli tena umechemka kweli kweli, ukajipange ndio urudi tena. Ulivyokuja kutongoza kuniulizia mimi nipoje wewe. Na bahati yako hivyo vitu ulikuwa unaongekuwa navyo wewe, ningekubakisha ni labda na aliki ukazikiwe.
Karibu dadangu. Haya, za saizi dadangu. Dada, habari ya saizi? Nzuri, vipi hali? Salama tuchechei. Ehe, anaambia. Kuna tatizo gani? Mbona umekaa hivyo? Nini? Kuna msiba umetokea nyumbani? Bora kungekuwa na msiba mdogo wangu. Sasa kuna nini basi niambie. Eh? Shemeji kakupiga? Bora angenipiga angesema ananipenda sana. Sasa una nini? Basi niambie una tatizo gani? Ah, niambie dadangu mzuri. Niambie.
Kaga bananga, kaga bananga, kaga bananga, kaga vyoga.
Sasa umeyabanangana nini tena?
Kaga vyoga.
Na haya mwenyewe. Haya nini?
Simanya nianziwe kuvi, nimarikisikiwe kuvi.
Wewe anzia kokote afu mbele utapatia.
Manenogo bai.
Sasa dadangu basi niambie vipi shemeji akupata talaka?
Naona haya mimi, naona aibu.
Haya nini umefumaniwa?
Mimi nkanga vyoga. Nkarichwa.
Umeachwa? Haya. Umeanzaje au umeanzaje? Na siku ile umekuja mwenyewe hapa pambe hatari na tumeongea vizuri. Na mimi dada yangu nilikwambia kwa sababu wewe nakujua vizuri na ndio maana nikaanza kuhusia yale maneno haya tena imekuwaje?
Mtena wangu gosi 9 10 ni na uyakae ndaya manga na ya bada. Kuya
Mayo baba Sasa wewe dada yangu kwenda kuyala hayo mabada na makopo utakuwa umejitakia eti. Kwa sababu wewe haiwezekani mtu ushotoka kulipotoka ushakuja sehemu, yani sehemu nzuri, sehemu iliyokuwa salama inakushindwa leo hii. Na hayo masuala tuliyazungumzia siku ile, au ukumbuki? Si nilikwambia? Mwana ushanga, nimekuja kwako ndugu yangu unisaidie badala ya masika mwana ushanga. Leo ndugu yangu unatatarika kama umekanyaga moto saa 7 mchana wewe. Badala unisaidie mimi ndugu yako mwana ushanga. Masika dadangu. Masika dadangu, dadangu Masika. Nakuita jina lako mara tatu. Ni kama nakushuhudia dadangu. Hivyo unakuachwa kuzuri. Huoni haya, huoni aibu. Ndio maana nimekuja kwako mdogo wangu kuongea na shemeji yako, wewe ndo amekuzoea. Mnaheshimiana. Kanibembelezea nirudi kwangu. Naanzaje mimi na utu uzima huu? Mimi naanzaje mwana ushanga? Ndio unaniambia hivyo ndugu yangu. Haya mzee kama yule ukashindwa kumpetipeti yule, anaanzaje kukuacha wewe? Anaambia basi umemfanya nini au kakufanya nini? Imagine tu nipate kujua. Kanikuta naagua ukumbini. Ukumbini mwana ushanga, nimekutwa naagua. Nafanyaje mimi? Wewe ndo ndugu yangu. Usiponistiri wewe ananistiri nani mimi? Ananistiri nani? Nistiri ndugu yangu, tustiriane. Tuko wawili tu kama macho. Leo nifanyia hivyo mimi? Naeka wapi sura yangu? Naanzia wapi mimi? Mji nimeuzoea, nyumba nimeizoea ndugu yangu. Kumbe kama kawaida yako, shughuli yako sasa ndio ushaifanya eh? Kwa hiyo ulikuwa unamwagua mtu katika sebleni kwa mtu, kwa mwenzio au sebleni kwako. Basi dadangu, mambo kama hayo mwisho kijijini huku mjini. Basi ungekuwa unataka mambo kama hayo, basi ungejenga hata kiringe, tungejua moja. Dadangu wewe mganga, una kiringe chako, anayekuwa mgonjwa anakuja kupatia pale, anakuja kuponea pale. Nenda kaongea na shemeji yako, wewe ndo amekuzoea, mnaheshimiana. Narudije mimi? Yaani mwenyewe mimi hapa dadangu mwenzako nilishajiamini. Ninapofika na shida cha kwanza, yani mguu wa kwanza nde kwa dadangu. Na shida 20,000 30 pale nishapata. Kwa shemeji yangu hata milioni 2 ningepata. Lakini tena ndio ushaniharibia kila kitu, wallahi ushaniharibia kila kitu. Mimi nitapatia wapi pesa kama hizo? Niendelee hivyo mwana ushanga, mimi nauwe nkakurunga uwe kuona nendera hivyo na nambira maneno gani mwana ushanga bai nioraga kama kurona na kwa maumi ya kurona kubwa niendaje mimi mwana ushanga, niendaje mimi yaona nendaje mimi nilishawahi nilisha Basi dadangu, basi dadangu mzuri, usilie, tunaenda kwa shemeji.
Nironda bwana.
Basi nyamaza, tutaenda kuongea naye. Nyamaza dadangu mzuri, basi usilie, basi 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 dadangu mzuri, basi
Unanenda kama kunimanye vyao.
wa mwana ushanga we, enda haraka bai, unaendani bai mia unanikaje nzo bai twarinatwa ili
Katika watu wasiokuwa na akili wewe ni mmoja wapo. Yaani wewe kitu ulichonifanyia mimi sitokusahau. Yaani wewe wakunigombanisha mimi na Kite.
Mvua. Kite kakaa hapa, Kite atoki. Yuko wapi huyo Kite? Yuko wapi huyo Kite unajivunia? Siko shamba kuna kisimani, sio wewe. Kiko wapi?
Hata hivyo mimi nashukuru sana. Wewe ulikuwa hujui tu. Kwa namna moja ama nyingine umeniokoa katika mtihani. Sababu nilishaanza kuwa na tamaa. Yaani wewe umempiga chura teke. Mimi nilishaanza kuwa tapeli na nilipokuwa naelekea hivi niwe mwizi kabisa. Yaani umeniokoa.
Unajikata kisabuni maneno ya mkosaji.
Wewe kilao umeniokoa ya hujui.
Una lolote maneno ya mkosaji hayo. Umeona kata kukataa ndo naongea hivyo. Je, naume zio mbona milia kama
Umenifanya kitu cha uchezi wewe. Umenifanya kitu cha roho mbaya, umenifanya kitu kibaya sana ujue. Nakuchukia. Laiti kama Ningekuwa serikali mimi ningefanya kitu chochote kibaya.
Thubutu, unifanya kitu kibaya mimi nipo kwenye maya yangu, huwezi kufanya kitu chochote. Umenipata mwenyewe kwetu. Bongo nikuta barabarani kweli, lakini umekuja kwetu huna cha kunifanya wewe.
Wewe unavyokaa unavyofikiria mimi Kite nilikuwa nampenda.
Ndio.
Mimi Kite nilikuwa simpendi. Kwa sababu alikuwa ananipeleka sehemu mbaya.
Mbona milia?
Alikuwa ni mbaya kwenye maisha yangu, mimi nimlilie kike.
Unamilia hilo. Wewe usipiga makelele, kapiga makelele huko upotoka. Nitakuitia baba wewe.
Roho inauma.
Unauma nini? Ovyo.
Nakwambia mara ya mwisho. Nakwambia mara ya mwisho Kidawa. Baba unafanya mimi sio mazuri. Na mimi mimi sikupenda katika maisha.
Analia.
Japo kwa mimi nilikuwa lakini Kite alinipenda.
Wote sema mpenzi mbona analia?
Mimi alinipenda. Hakuna msichana atakayekubali mimi katika kijiji dharau mimi. Nitapata nani kwenye moyo kama Kite
Wewe ondoka, wote hatujafiwa hapa.
Karibu nalia.
Hilo mbona milia?
Mimi nakwambiaje kumpiga teke chura sasa tena kumuongezea mwendo.
Mbona milia?
Wewe Kidawa umenisaidia mimi.
Na sema nakataliwa hilo.
Sema hujui tu.
Wajikata nini? Leo na heshima hilo. Ovyo. Inanisha muda hata kuosha vyombo lione inavyoenda.